Kuingia, Lilo alikuwa ndani amekalia meza juu. Alipomuona Lulu akainuka akamsogelea na kumpiga kofi. Lulu akataka kurudisha kwa hasira, walinzi wakamdhibiti. Lilo akamwambia, msichana mdogo mrembo, unakuwaje na mambo ya kishirikina? Lulu akasonya huku anamwangalia Lilo kwa hasira. Lilo akamwambia, sasa utanieleza kwa nini unatupa ushirikina wako getini kwangu? Lulu akawa kimya huku anamwangalia Lilo. Lilo akamwambia, ukijifanya jeuri nitakuumiza. Nina uwezo wa kukuua na asijue mtu yeyote, ukawa umepotea tu, unatafutwa hupatikani. Lulu akawa anamwangalia bila kumjibu chochote. Lilo akamwambia, sikia, hunijui sikujui, na kuuliza kwa mara ya mwisho, kwa nini unamwaga ushirikina wako getini kwangu? Sitokuuliza tena. Lulu akamwambia, sio mimi. Lilo kwa hasira akamwambia, sio wewe wakati wewe ndio uliyekamatwa. Lulu akasema, sio mimi, mimi nimetumwa tu nije kumwaga hivi vitu. Kwa shauku Lilo akauliza, na nani? Lulu akawa anamwangalia bila kuzungumza chochote. Lilo akamwambia, usinipotezee muda, nina mambo mengi ya kufanya. Nimekuja hapa kukusubiri tangu saa 8 usiku, sina muda wa kupoteza. Lulu akamwambia, naogopa kumtaja, atanidhuru. Lilo akamwambia, na kuhakikishia usalama wako, hakuna wa kukudhuru, we hilo niachie mimi. Lulu akajifanya woga unaongezeka, akamwambia, ni mganga wa kienyeji, naogopa atanidhuru. Lilo kwa mshtuko akauliza, mganga wa kienyeji anataka nini kwangu? Ni mganga gani? Kwa nini anakutuma uvimwage getini kwangu? Lulu akamwambia, hayo yote mimi siyajui, lakini ninachojua tulikubaliana niifanye kazi hii kwa siku 7. Ni uchawi wa kukata nyota, ndivyo nilivyosikia akisema, na ndiyo maana alinipa sharti la kuto kuvaa nguo ya ndani nikiwa namwaga hivi vitu. Lilo akainuka akawa anapiga hatua kutembea tembea mule ofisini. Akafanya hivyo kwa sekunde kadhaa, kisha akawaambia wale walinzi, nendeni mkaendelee na shughuli zenu, tuacheni. Wale walinzi wakatoka, akabaki Lilo na Lulu. Lilo akamwambia Lulu, kaa kwenye kiti. Lulu akakaa. Kisha Lilo akapiga hatua na kwenda kukaa kwenye kiti chake. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, hakuna anayeongea, si Lilo wala si Lulu, hakuna anayeongea. Baada ya muda Lilo akamwambia Lulu, kwa hiyo umeshamwaga mara ngapi kati ya hizo 7 mlizokubaliana? Lulu akamwambia, leo ilikuwa ni ya 4, zimebaki 3. Lilo akakaa kimya kwa sekunde kadhaa kama anaitafakari kitu, kisha akamwambia Lulu, nitakupa milioni 2, naomba unipeleke kwa huyo mganga. Lulu akamwambia, naogopa sababu alinisisitiza nihakikishe na mwaga zile dawa bila kuonwa na mtu yoyote. Lilo akamwambia, ndio maana nikakwambia nitakupa pesa, basi nitakupa milioni 3. Lulu akamwambia, nitakupeleka, lakini tafadhali naomba usinitaje kakaangu. Hata hivyo nafanyia njaa tu, lakini najua atanidhuru yule mzee. Lilo akamwambia, hawezi kukudhuru. Lulu akamwambia, sawa, nitakupeleka. Lilo akafungua moja ya draw zake akatoa pesa milioni 3 za Burkina Faso akampa Lulu, kisha akamwambia nipeleke. Lulu akamwambia, saa hizi huwezi kumkuta, muda wake ni kuanzia saa 6 usiku kuendelea, ndio muda ambao anakuwa kilingeni. Ukienda saa hizi hayupo. Lilo akamuuliza, hujui anapoishi? Lulu akamwambia, hapana, napajua kilingeni kwake tu. Lilo akamwambia, sawa, sasa usijali, utakaa hapa mpaka saa 6 usiku, halafu nitakupa hizi pesa, utanipeleka. Lulu akamwambia, sawa, lakini mimi sitoingia ndani. Lilo akamwambia, ndio, hutoingia ndani. Lulu akasema sawa. Basi Lulu akabaki pale ofisini kwa Lilo akisubiri saa 6 usiku ifike. Huku Otawa akamaliza mazoezi, akawa anatembea taratibu kurudi nyumbani. Akatembea mpaka karibia usawa wa nyumba ya kina Lulu. Akajiambia, vipi, mbona leo mpaka anafika kwa kina Lulu hajakutana na Lulu njiani, au ameshakamatwa? Otawa akajiambia ngoja athibitishe kwa kumuulizia nyumbani kwao. Basi Otawa alipofika kwa kina Lulu akaita Lulu, Lulu.
Mama yake Lulu akaitikia kwa kusema hayupo. Otawa akasema kwema. Mama Lulu akajibu kwema. Umemkaje? Otawa akamwambia nimeamka vizuri nashukuru Mungu. Mama Lulu akamwambia Otawa nisubiri na kuja. Baada ya sekunde kadhaa Mama Lulu akatoka nje akamwambia Otawa, unamuulizia Lulu? Mimi najua ametoka na wewe kwenda mazoezini. Otawa moyoni akajiambia Lulu atakuwa ameshakamatwa. Akamwambia Mama Lulu, kichwa changu kimeshakuwa kizito, nilimtuma gerezani, leo ni tarehe 6. Mama Lulu akajibu ndio. Otawa akamwambia nilimtuma gerezani Limtown akanichukulie nyaraka zangu za uzalishaji mali, kuna malipo nafuatilia. Mama Lulu akasema Limtown, si atarudi usiku sana huyo? Otawa akasema kwani hajakuaga? Mama Lulu akajibu hajaniaga, mtoto kwa hela huyu. Sasa baba yake asijue, akijua itakuwa balaa. Kwanza unajua anafoka sana ukaribu wa mwanae na wewe. Otawa akamwambia Mama Lulu angejua asingepata ujasiri wa kufoka. Mama Lulu akamwambia umeanza. Otawa akamwambia basi tuyaache hayo, acha niende. Mama Lulu akamwambia Otawa, tafadhali Otawa, ukaribu wako na mtoto naona umekuwa mkubwa sana, naomba usije. Kabla Mama Lulu hajamaliza, Otawa akamkatisha akamwambia Miriam, sikufanya hivyo miaka yote hiyo, nifanye leo baada ya miaka 26? Siku zote mimi huwa nasimamia ahadi zangu. Kwa heri. Otawa akapiga hatua na kuondoka, akarudi chumbani kwake, huku Lulu yupo ofisini kwa Lilo amefungiwa, anasubiri saa 6 usiku ifike, huku Otawa yupo chumbani kwake naye anasubiri usiku ufike, akijua Lulu atampeleka Lilo kama alivyomuelekeza. Basi mchana ukapita, kiza kikatanda, usiku ukaingia. Saa 6 usiku ikafika. Lilo akamwambia Lulu, shika hizi pesa, twende, tukifika ukinionyesha, nikiingia wewe utakuwa huru, utaondoka zako. Twende, tutakwenda mimi na wewe tu, tutakwenda kwa tax. Unajua mimi ni mtu maarufu, sitaki watu wajue kama nimeenda huko, wala sitaki kuonekana huko tena. Tafadhali sana, naomba usimweleze yoyote kuhusu hili. Endapo nikilisikia popote, nitajua ni wewe, nitakuua. Mimi nina mkono mrefu sana, nitakutafuta na nitakupata. Nikikupata nitakuua tu. Lulu akamwambia sitoweza kufanya hivyo. Basi Lulu na Lilo wakatoka, wakapanda taxi, wakaelekea nyumbani kwa Otawa. Gari ikawapeleka mpaka maeneo yale. Ilikuwa ni saa 6:30 usiku. Walipofika, Lulu akasema tumefika, simama hapo. Wakashuka kwenye taxi. Taxi ikaondoka. Lulu akamwambia nyumba hii, chumba kile kule uani chenye mlango wa rangi ya njano. Lilo akamuuliza anaitwa nani? Lulu akamwambia anaitwa Mjomba Poto. Lilo akasema okay, sawa, wewe nenda zako, lakini tafadhali zingatia niliyokueleza. Lulu akasema sawa, kisha akaondoka. Lilo akapiga hatua na kuelekea kwenye mlango wa chumba cha Otawa. Alipofika akagonga mlango. Otawa aliposikia mlango unagongwa muda ule, akajua kwa vyovyote huyu atakuwa mchezaji mpira mashuhuri nchini Burkina Faso, Oles Lilo. Otawa akaita kwa kuuliza, Oles Lilo? Lilo akajibu ndio, ndio mimi, ndio mimi Mjomba Poto. Otawa akacheka sana kwa sauti ya juu, kisha akamwambia ingia, pita ndani. Lilo akapita ndani. Alipoingia akamkuta Otawa amekaa sakafuni akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Lilo akashtuka kumwona Otawa katika hali ile. Otawa akamwambia kaa chini, usiogope. Lilo akakaa. Akamwambia mzee, nime... Kabla Lilo hajamaliza, Otawa akamkatisha akamwambia najua kilichokuleta. Yule binti ni mzembe sana, lakini najua nitamfanya nini. Tuachane naye. Najua umeshtuka, lakini nikwambie tu, una nyota kali na umejitahidi kuhangaika kwa wataalamu, lakini kwa bahati mbaya uchawi niliyoufanya ni mkubwa na hauwezi kurudi nyuma, nyota yako itakufa tu. Lilo akashtuka akasema, mjomba Poto, ndiyo maana nimekuja hapa mzee wangu. Otawa akamwambia, hata kama umekuja sidhani kama utaweza kufanikiwa. Lilo akauliza, si tunaweza kuzuia? Na kwani ni nani yupo nyuma ya haya? Otawa akamwambia, unataka nivunje misingi ya kuroga? Ukiroga unaenda, atatibu mwingine. Kuroga wewe halafu utibu wewe ni jambo gumu sana katika uchawi. Lilo akasema, nisaidie mzee, kwa gharama yoyote ile. Otawa akacheka sana, kisha akamwambia, utaweza? Gharama yake siyo fedha. Lilo kwa shauku akasema, ni nini? Nitaweza tu mzee. Otawa akamwambia, kafara yake ni ngumu sana, sijui kama utaweza. Lilo akamwambia, kwa ajili ya nyota yangu nitaweza. Otawa akamwambia, kafara yake itatakiwa ni kulawiti. Lilo moyoni akasema, ah, nilijua sijui jambo gani, kumbe hilo. Lilo akamwambia Otawa, ni ngumu kweli, lakini kwa ajili ya kulinda nyota yangu nipo tayari, tena nipo tayari hata sasa hivi. Otawa akamwambia, kweli? Lilo akajibu, ndiyo, ndiyo mjomba Poto, nyota yangu ndiyo kila kitu maishani mwangu. Otawa akamwambia, basi umefaulu. Lilo akamwambia, sawa, lakini naomba kujua ni nani aliyefanya hivi. Otawa akamwambia, kwa kuwa umeweza kafara inayotakiwa, ngoja tu nikutajie. Lilo akasema, nitashukuru. Otawa akamwambia, ni mchungaji Diara Lovers Diara. Lilo akashtuka akasema, mchungaji Diara si amesha kufa? Otawa akamwambia, alilipia jambo hili na mizimu ni miaminifu, lazima itimize ahadi, uwe hai au uwe umekufa. Lilo akamwambia, najua kwa nini amefanya hivyo, mimi nipo tayari kwa hiyo kafara. Otawa akamwambia, vua nguo zote. Lilo akavua nguo zote. Otawa kama kawaida akafungua mfuko, akatoa ile sumu, akachukua na mafuta akachanganya. Lilo akamuuliza, hiyo ni nini? Otawa akamwambia, hii ni dawa inaitwa uswaswa, kazi yake kumsafisha mtu na aliyologezewa nayo, ndiyo maana na uchanganya na mafuta ili nikupake kwanza kabla sijaanza shughuli. Lilo akasema sawa. Otawa akamwambia, sogea karibu. Lilo akasogea. Otawa akamwambia inama. Lilo akafanya kama alivyoambiwa. Otawa akampaka Lilo mafuta na ile sumu kwa kumwingiza vidole sehemu ya haja kubwa. Otawa akahakikisha ameipaka ile sumu vizuri. Alipomaliza akaanza kupiga chafya. Akapiga sana chafya mpaka Lilo akashtuka. Lilo akamuuliza, vipi, kwema? Otawa akamwambia, umeshawahi kufanya hili tendo mara kadhaa kabla ya leo. Lilo akakaa kimya. Otawa akamwambia, mizimu inanieleza hivyo, naomba unijibu kweli au si kweli. Lilo kinyonge akajibu kweli. Otawa akamwambia, kwa sababu hiyo hatuwezi kufanya tendo muda huu, itakulazimu ukalale na hii dawa mpaka asubuhi. Pakikucha oga, halafu usiku utakuja, tutafanya tendo ili kukusafisha na uchawi uliorogezewa. Lilo akasema sawa, nimekuelewa mjomba Poto, mimi shida yangu nyota yangu isiguswe. Otawa akamwambia, kuhusu hilo usijali, wewe nenda kapumzike na ufanye kama nilivyokuelekeza. Lilo akasema sawa. Lilo akavaa nguo zake kisha akapiga hatua kutaka kuondoka. Alipokaribia mlango, Otawa akaona ngoja amtumie Lilo kumuuliza kuhusu KSK, moja kati ya majina matano yaliyo kwenye orodha ambalo bado hajamjua ni nani. Otawa akamwambia, unamfahamu KSK? Lilo akageuka akasema, nilijua tu, nilijua Diara atakuwa alikuja hapa sababu ya KSK. Mimi na Diara tulikuwa na vita kubwa sababu ya KSK. Otawa akamuuliza ni nani huyu KSK? Lilo akamwambia ni makamu wa rais wa taifa hili, Mheshimiwa Labad Anwar Suto.
MwambaFix.